Walivyoimba wanakwaya alionekana ni dhaifu, lakini anayo majibu ya maswali yako.
Ndio.
Anayo majibu ya maswali yako. Umeteseka na dhambi imekutesa, mume wako amechukuliwa na rafiki yako, dhambi imeingia nyumbani mwako, dhambi inatesa. Ukimwambia mkali, unachukua picha unaangalia hivi, naota au ndo tuliyefunga ndoa? Anasema I love you, I love, ndo huyu hayupo. Ukimwambia Baba Mwajuma unasemaje? Yuko ng'ambo ya mto.
Kabeba.
Dhambi imeingia imetesa ndoa za wengi. Dhambi imeingia imetesa familia za wengi. Dhambi imeingia imetesa sura za wengi. Dhambi imeingia imemaliza meno ya wengi. Dhambi imeingia imemaliza afya za wengi. Taka nikwambie, ukimpata Yesu atakubadilisha.
Yes.
Ukimpata Yesu atakung'arisha.
Ndio. Ndio.
Ukimpata Yesu utapata afya.
Ndio.
Ukimpata Yesu watu watakuheshimu.
Yes. Yes.
Mpaka umekuwa tishio kwenye mtaa wako, wakiona unapita wanasema kibaka anapita, wanasogeza viatu vyao. Dhambi, Shahara wa dhambi ni mauti.
Dhambi.
Shahara wa dhambi ni mauti. Usijifariji, lazima utahukumiwa. Na ulivyosikia neno hili, lazima utahukumiwa. Salama yako ni kukimbilia kwa Yesu.
Yes, kwa Yesu.
Salama yako ni kuja kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Salama yako ni kumpata Yesu.
Ndio.
Ukimpata Yesu umepata vyote. Nilikwambia jana, watu wanasema sabuni ya roho ni pesa. Pesa sio sabuni ya roho.
Kabisa.
Naweza ukafa na pesa zako unazo na ukafa, na watu wengine wakalisi. Mtu mmoja alikuwa ameweka pesa zake kule gorofani, nyumba ikawaka moto. Wakamwambia nyumba imewaka moto, akasema gorofani, wakasema kote pesa imekwenda. Lakini ukiwa na Yesu unatembea naye popote.
Popote.
Ukiingia kwenye basi unaingia naye.
Naye.
Ukiingia kwenye baskeli unapanda naye.
Naye.
Ukienda shambani uko naye.
Naye.
Ukitembea njiani uko naye.
Naye.
Kibaka kitaka kusogelea uko naye.
Naye.
Mtu mmoja alikuwa mfanyabiashara pale Arusha, alikuwa na pesa, alikuwa na duka. Vibaka majambazi wakamwania. Sasa alikuwa na Yesu. Akimaliza kuuza duka lake anasema Yesu nitangulie. Wanaenda na Yesu na pesa zake. Anafika mpaka nyumbani. Siku hiyo wakasema lazima tutalala naye mbele kwa mbele. Akaingia kule ndani, wakamfuatilia.